Serikali imetoa ruhusa kwa wakulima wenye akiba ya mahindi kuuza nje ya nchi. Tangazo hilo limetolewa bungeni Novemba 13 na Waziri wa Kilimo Charles Tizeba wakati akichangia mpango wa serikali wa maendeleo wa mwaka 2018/19.
Kwa unyeti wa jambo la mahindi, kamati ilituita mapema zaidi tarehe 25 ili tujadili swala la mahindi kwa udharura, kwamba wako wananchi wana mahindi hawawezi kuyauza kwa sababu ya bei kushuka, na kwa hivyo wanashindwa kuingia katika cycle nyingine ya kilimo kwa sababu hawana fedha kwa ajili ya pembejeo na maandalizi ya mashamba yao. Ni kutokana na mjadala katika kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndipo serikali tulisikia na tukachukua hatua pia za kidharura, tukaelekeza wakala wetu wa mazao NFRA waanze tena kwenda kununua katika maeneo yenye uzalishaji mkubwa. Tukajipigapiga, pesa ikapatikana ya kuanzia, na tunaendelea kumobilize funds ili waendelee kununua katika maeneo hayo. Kwa sasa hivi wako wameanza manunuzi katika mikoa ya Njombe na Ruvuma, lakini pesa tena tulikuwa tunazungumza na waziri wa fedha, ingine imepatikana. Sasa wataanza pia kununua katika mkoa wa Rukwa na baadaye wataingia katika mkoa wa Songwe. Kwa hivyo hizi ni hatua ambazo tulizichukua kwa udharura ule ili kuhakikisha kwamba angalau fedha inaanza kupatikana kwa wananchi waweze kuingia katika kilimo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya tathmini tumebaini pia kwamba mahindi yaliyoko kwa wananchi ni mengi sana, na watu wale kwenye maeneo haya wasipopata soko la uhakika, wengine hiyo fedha ambayo inatolewa na serikali kupitia wakala wake inaweza isiwafikie kabisa. Kwa hivyo serikali imeamua, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba itawaruhusu wafanyabiashara waweze kupeleka mazao nje ya nchi, hasa mahindi ili kutengeneza soko na kuchangamsha bei kwa wafanyabiashara na wakulima wa zao hili la mahindi hapa nchini. Tunaomba tu kwamba viongozi wote tushirikiane kuhakikisha kwamba utaratibu za kawaida za uondoshaji wa mazao nje ya nchi zinafuatwa ili kulinda mipaka yetu.
Katika hatua nyingine, serikali pia imeondoa zuio la kusafirisha nafaka baina ya mikoa na wilaya ili kuwawezesha wakulima kupata soko la mazao hayo na hivyo kupata fedha za kununua pembejeo kwa ajili ya msimu mpya wa kilimo.
Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuwaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kuacha mara moja tabia ya kuzuia mazao kutoka katika mikoa yao kwenda mikoa ingine au kutoka katika wilaya zao kwenda wilaya zingine. Tanzania ni moja na tungependa bidhaa ziweze kusafiri kutoka sehemu moja nchi kwenda sehemu nyingine ya nchi bila vikwazo vyovyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru pia wa jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo limezungumziwa na waheshimiwa wabunge na tumeona ni vema na sisi tulitolee maoni ni kuhusu uboreshaji wa lililokuwa shirika letu la usagaji la taifa, National Milling Corporation. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba sasa hivi iliyokuwa NMC iko chini ya bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, na hii bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko imekwisha anza kazi, ilianzishwa mwaka 2009, lakini utekelezaji wa majukumu yake umeanza mwaka 2013, na sasa hivi wanasaga na kununua mahindi, wanasaga mahindi katika kinu cha Iringa, na katika msimu huu mwanzo walikwisha nunua tani 2300 za mahindi, lakini sasa hivi wamepata pesa mkopo kutoka shirika letu la hifadhi ya taifa la NSSF shilingi bilioni 8.9, na tumewaelekeza kwamba waendelee na ununuzi wa mahindi katika maeneo haya ambayo yana uzalishaji mkubwa ili kuondoa hiyo stress ya bei katika soko la mahindi. Lakini pia wanafanya jitihada Za kuposesi mali zao zote ambazo wamepewa kwa mujibu wa sheria ili waweze sasa kufanya biashara kama ambavyo inatarajiwa kutoka kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nisigongee kengele ya pili, naomba nikomee hapo, lakini nisisitize tu kwamba ruksa sasa kusafirisha mahindi kwenda nje ya nchi na taratibu tu za kawaida zifuatwe, lakini pia ifikapo kesho mchana swala la tumbaku ya ziada liwe limekwisha tolewa, limekwisha pata suluhu, kwa maana kwamba mnunuzi gani ananunua kiasi gani wapi, niwe nimekwisha fahamishwa, ili kesho kutwa kama ni ununuzi kuanza uanze mara moja bila kuchelewa. Mwenyekiti, nakushukuru.